Sawa, leo tumemalizia mchakato wa kugawa pikipiki ambazo zimetolewa na Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, ambao ni mpango wa serikali ya awamu ya 5 kupitia Rais Magufuli kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu, na mkoa wa Arusha ulipata pikipiki 158 na kwa wilaya ya Ngorongoro zilikuwa pikipiki 28. Pikipiki nyingine zote ziligaiwa kasoro hizi pikipiki 11 ambazo leo ndo tumehitimisha mgao wake. Kwa hiyo tumemkabidhi afisa tarafa, maana tarafa wa tarafa hii ya Ngorongoro, na yeye tumemtaka kwa sababu leo ni Ijumaa, ikifika siku ya Jumatatu hawa ameshawakabidhi waratibu wote wa kata ili wakafanye kazi ya kusimamia elimu, na baada ya hapo atatuandikia barua ya kukiri kwamba ameshazikabidhi. Atamwandikia mheshimiwa mkuu wa wilaya kama msimamizi mkuu wa serikali katika wilaya, na mimi kama mkuu wa mkoa nitapata nakala. Ujumbe wangu ni kwamba mara baada ya kukabidhiwa pikipiki hizi, hizi pikipiki ni maalum kwa ajili ya kwenda kusimamia masuala yanayohusu elimu. Ziko taarifa kwenye baadhi ya maeneo, wako baadhi ya watendaji wamepewa pikipiki za serikali wamekwenda kuzifanya bodaboda, wako wengine wamefanya ni pikipiki kwa ajili ya kutumika kwenye familia. Hizi pikipiki ni kama nyaraka nyingine yoyote ya serikali. Matumizi yake lazima yazingatie kanuni, sheria na taratibu za serikali. Na kwa mtendaji yoyote au mratibu yoyote wa kata atakayebainika kutumia pikipiki hizi kinyume na maelekezo ya serikali, tutamchukulia hatua za kisheria. Na wewe tarafa ndio una wajibu wa kusimamia, kwa sababu wewe ndio governor wa tarafa hii. Kwa hiyo kwenye tarafa yako usimamizi unakuwa na uhakika na mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.
Kwa upande wangu kama afisa tarafa wa tarafa ya Ngorongoro, nipende tu kumhakikishia mkuu wa mkoa kwamba kwa maagizo aliyoweza kuyatoa mimi nitaweza kuyatekeleza, na nitahakikisha kwamba elimu bora kwa Tanzania inaweza kufanikiwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyosisitiza elimu bora katika nchi hii. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba hao waratibu elimu wanavitumia hizi pikipiki kwa makusudi mahususi ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa waweze kusimamia elimu katika shule mbalimbali katika tarafa hii ya Ngorongoro na kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio yaliyo bora katika elimu katika tarafa hii. Kwa hali ya kijiografia ya Ngorongoro, kwa jinsi ninavyoona, kwa pikipiki hizi kwa kweli zitaweza kusaidia kwa sababu maeneo mengi katika tarafa ya Ngorongoro shule zimejengwa mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa inawapa shida sana waratibu wa elimu kuweza kufika katika sehemu mbalimbali kutimiza majukumu yao. Kwa hivyo basi, kutokana na kupata vyombo hivi zitaweza kuwasaidia kufika mapema katika shughuli zao na kuweza kutimiza yale ambayo yanahitajika. Mazingira yameshawekwa mazuri tu kwa watakaotumia hivi vyombo vya usafiri na kuweza kujihadhari na hivi na wanyama. Tutahakikisha kwamba wakati wote wanapokuwa wanazitumia tutakuwa kuna intelijensia ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hivyo basi watakuwa wanajulishwa mara kwa mara wanapohitaji kupita eneo fulani, watakuwa na watu wetu wa intelijensia watakuwa wanatueleza jamani, huko kunafikika leo au hakufikiki. Kwa hiyo watakuwa wanapewa taarifa mapema sana.